Nimejiandaa kwenda kufanya kitu kizuri zaidi kwa sababu ni mara ya kwanza na share na mashabiki zangu kwa wingi zaidi. So nahitaji kushare nao vizuri ili ni enjoy zaidi, nione kama mziki wangu je kweli umeenda mtaani au najidanganya tu niko ofisini. Sababu sisi tuko ofisini tu tunatengeneza mziki muda wote, tuko ndani tu. Tukitoka hapa tupo kwenye gari, tunaenda sehemu tunarudi. So ni wakati wa kwenda kushare na mashabiki zangu, kujua mziki wangu umehiti vipi, mziki wangu unafanya vipi vizuri mtaani, je mashabiki wanahitaji nini zaidi. Yeah.
Okay, imekuwaje labda ukaenda kuperform kwenye hii show ya Sayona wakawa ndo wana kama kusponsor?
Mimi ni msanii, mimi nasubiri show niende nikafanye. Show imepatikana, meneja wangu Joseph Mpanga ananiambia bwana mdogo wangu kuna show. Nikashangilia kwa sababu sijaifanya.
Ni sababu ya Harmonize maybe?
Hapana. Kwa sababu wasanii sio kama anachagua Harmonize, wao kule wenyewe wanapendekeza bwana tunamhitaji msanii fulani na fulani na fulani, so tukienda kufanya show tunahitaji hawa. Yeah.
Okay, kumekuwa labda na tabia ya wasanii like tumezoea wanaenda Kigoma, Mbeya, Mtwara, sijui wapi huko.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna baadhi ya mikoa ambayo hamfiki. Sababu labda ni nini, especially labda Singida huko wapi? Nini inakuwa shida?
Kwa mimi ni bado, kwa sababu mimi si ndo mkoa wangu wa kwanza naenda kwanza hapo. Kwa baadaye ukiona sifiki katika hiyo mikoa utaniuliza hivyo.
Ibrah, tutegemee nini kwa mashabiki zako ambao labda wewe ni mara ya kwanza unashiriki katika tamasha kubwa kama ile la Carnival?
Yeah.
Tutegemee kitu gani kikubwa ambacho utakifanya tofauti huko nyuma na tamasha hili?
Kikubwa ni kwamba ile tamasha ni kubwa, naenda kuperform kwenye tamasha kubwa. Ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu aniongezee upeo zaidi, nifanye vitu vikubwa zaidi, nizidi kuwalizisha mashabiki zangu. Yeah, wa enjoy muziki mzuri kutoka kwa Ibrah.
Okay.
Yeah.
So story ambazo zinasemekana kwenye mitandao, unahusishwa katika competition na wasanii wengine ambao wapo katika lebo nyingine.
Yeah.
Hii kwa upande wako wewe ukisikia au ukiona post hiyo Instagram unaipokeaje?
Yeah. Mimi najisikia vizuri kwa sababu kufananishwa sio kitu kibaya bro. Kufananishwa sio kitu kibaya na let's say naweza nikajisikia vibaya kwa sababu sijui ninayefananisha naye anajisikia vipi, ila mimi kwa upande wangu najisikia vizuri kwa sababu ni kitu kikubwa, na sometimes wanakushindanisha na kaka zako ambao wamekutangulia. So ukifananishwa na mtu ambaye amekaa kwa muda mrefu kwenye game, anafanya vitu vikubwa, ana mashabiki zake, so ujione kabisa we yeah, unastahili kweli.
Okay.
Yeah.
Kitu ambacho wengi hawajakizungumzia sana, mimi nitaenda tofauti kabisa na hii Carnival.
Yeah.
Umehusishwa kuwa karibu na yule Hamisi BSS, like nyinyi kama ndugu, kitu kama hicho. Sasa sijui ni kweli, labda wewe utaniweka wazi leo.
Ndugu upo kwa sababu rafiki yako ni ndugu yako bro. Na Hamisi ni ndugu yangu ambaye nimeishi naye ghetto moja, tumefanya vitu vingi. Yeah, ni ndugu yangu.
Okay.
Yeah.
So kwa sasa hivi alipo Hamisi na wewe ulipo, mtu ambaye ulikuwa naye katika hustling zako za muziki nyuma, si ndio?
Yeah. Yeah, yeah.
Wewe binafsi unamuonaje na unahisi labda yeye atasogea lini, kwa sababu labda haunafikiria labda anakuja kumsaidia huko mbeleni?
Kwa kweli siwezi nikasema atasogea kesho kwa sababu mimi sijui mipango ya Mwenyezi Mungu, na anayepanga mtu asogee sehemu ni Mwenyezi Mungu pekee. So tumuombe tu Mwenyezi Mungu kwa sababu si wote ni vijana wa Kitanzania tunatafuta riziki. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu amfungulie njia kijana mwenzangu, asogee naye afike, hata akifika, sababu hatuwezi kufanana.
Okay.
Anaweza akanizidi au anaweza akawa chini yangu, so ili mradi tupate riziki na vizazi vyetu, maana familia zetu za kimaskini nazo, ili wafurahi kidogo.
Okay, sawa, tumekuona umepata fursa ya kuimba mbele ya Rais John Pombe Magufuli.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Tuambie experience kwa sababu tumezoea kuona mtu anaimba labda mbele ya mashabiki vijana na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Kuimba mbele ya viongozi kwa upande wako wewe ilikuwa rahisi na Harmonize ndio alipata fursa ya kukutambulisha. Kwa upande wako ilikuwa rahisi au kulikuwa kuna kijasho?
Ili naweza nikasema ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu kuperform mbele ya rais sio sana kuperform mbele ya shabiki yako tu mwingine. Utambue pale kuna mkuu wa nchi. Yaani ukisema rais ni nchi. So kwa ni kitu kikubwa. Ilikuwa ni kitu kikubwa na ilikuwa ni surprise kwangu kwa sababu mimi nilifanya nyimbo kwa kumpongeza mheshimiwa kwa sababu alivyofanya vinaonekana. Yeah, so sikutegemea kama nitaenda kuperform pale, ila bro akaniombea nafasi na nikapata nafasi nikafanya. So nimepata matokeo mengi, watu wanasema nyimbo ni nzuri, nyimbo ni kubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Kuna story nyingi sana watu wanazungumza kuhusiana na ugomvi wa Akiba, Mondi, Harmonize. Wewe ulikuwepo Dodoma, sio? Na uliona walikaa kwenye meza moja. Kwanza kwa upande wako wewe, labda kuna kitu gani ambacho uliweza kujifunza kwa sababu stories zimekuwa nyingi sana na mashabiki wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hilo swala. Kwa upande wako wewe as Ibrah na msanii pia Harmonize, kuna chochote cha kusema kuhusiana na hilo?
Yeah. Mimi sijajua kama kuna ugomvi. Mimi nachojua wote ni wasanii wa Kitanzania, wote wanafanya muziki wa Tanzania ili ukue zaidi. Sasa hiyo ya ugomvi na kusikia wewe. Yeah. Ila nimeona wasanii wa Tanzania wakubwa wako kwa pamoja, wana love, so ni kitu kikubwa.
Unajisikiaje kuona katika Carnival utaperform katika hii show, I mean, na wasanii wenzako ambao ni upcoming ambao katika lebo nyingine mbalimbali?
Najisikia vizuri kwa sababu nitakutana na watu wengi tofauti.
Na nadhani itakuwa kama show ya pili sijui Dar es Salaam, so hivyo na nitafurahia sana kwa sababu ni kitu kikubwa bro.
Okay.
Yeah.
Umepokelewa vizuri sana katika Instagram yako na imeweza kuenda viral, watu wamekufollow sana tofauti na upcoming wengine ambao labda walitokea. Hii wewe unaipokeaje?
Ni kitu kikubwa, ni kushukuru tu mashabiki kwa sababu wananisupport tangia nimeanza. Naelewa waelewe kwamba bila wao hakuna Ibrah, bila wao hakuna mziki wa Ibrah. So kikubwa waongeze support yao, nawapenda sana yani.
Sisi tunashukuru sana kwa time yako.
Asante sana bro.
Sana. Naitwa Bidazen ama Hamisi Mandi, ni artist coordinator kutoka ETD, I mean EFM pamoja na TVE. Na jambo ambalo Harmonize alituambia mwanzoni, kwanza mimi nilishtuka, sababu hili sio tamasha kama anavyosema Seba, ni carnival. Utofauti ni mkubwa sana, matamasha tumezoea kuyaona. So carnival ambayo itaenda siku 3 mfululizo kwangu itakuwa ni kazi ngumu sana, lakini kwa sababu nina experience ya muda mrefu ya kufanya hizi shughuli na timu ambayo tunayo pale, nafikiri tutafanya jambo ambalo ni bora zaidi kuweza kuinua sanaa yetu hapa nchini. Siku zote tunatafuta namna ambavyo tunaweza tukatoa nafasi kwa mashabiki, kwa artist kuweza kufurahia lile jukwaa, mashabiki pia kufurahia kile ambacho kinaendelea pale. Nafikiri Harmonize ametuletea jambo la msingi sana, na sisi kama TVE pamoja na EFM tunafurahi kuwa kama partners ambao tutafanya kazi pamoja kwenye hili ambalo litafanyika tarehe 28 ya mwezi wa 11. Kwangu mimi itakuwa ni experience mpya kwa sababu niko kwenye kampuni mpya, lakini pia ni experience mpya kwa sababu ni carnival ambayo inaenda siku 3 mfululizo, kitu ambacho sijawahi kukutana nacho. Zaidi tunasikia tu kwa nchi za wenzetu. So naamini kutakuwa kuna jambo kubwa sana ambalo linatokea pale. Kimoja ambacho amekitoa Harmonize na Konde Gang kwa ujumla ni jinsi ambavyo wanatoa nafasi kwa msanii wao kuwa approach na kuambia wanataka kiasi gani cha fedha kulipwa, watatoa show ya kiasi gani, yani inamaanisha muda gani.
Hapa barazani kuna decoration, kuna fireworks ya kuwaka yale, kuna ile logo inawaka nini kwa nadhani hiyo ni ratiba sio mwisho.
Hiyo pia ni experience ya kipekee. Hatuoni sana ikifanyika hapa nchini, lakini naona ni kitu kizuri ambacho kinakuja kufanyika mbele yetu. Hii kwa namna moja ama nyingine naona ni ukuaji wa sanaa yetu, na jinsi ambavyo tutafanikiwa kwenye hili, lazima tutavutia wengi zaidi waweze kufanya vitu vikubwa zaidi. Pia kuwa na wasanii 15 international kwenye stage moja pia ni jambo lingine ambalo nafikiri ni kubwa sana. So nafikiri wote kwa pamoja tukishirikiana, mbali na kumsupport Harmonize, tutakuwa tumeisupport sanaa yetu kwa ujumla iweze kusonga mbele. Mimi kwa sasa ni hayo tu, nafikiri kwa sababu kazi yetu sisi itakuwa ni kubwa zaidi kuelekea tarehe 28 mwezi wa 11, tutakuwa tunaonana mara kwa mara tukipeana habari. Asante.
Asante. Alright, tumpige makofi tafadhali. Baada ya hapo tutakuwa tuna ratiba ndogo tu ya kuzindua logo maalum, special logo kwa ajili ya branding za event yetu, lakini baada ya hapo tena tutakuwa tuna vitu vingine tutakuwa tunavizindua mara kwa mara kama website na mambo mengine. Lakini kwa sasa tutaenda moja kwa moja turuhusu maswali matatu tu, alafu tuweze kwenda kwenye ratiba ya uzinduzi rasmi wa logo rasmi itakayotumika, nembo rasmi itakayotumika kwa ajili ya event hii.
Mimi naitwa Ali, natokea Bongo 5. Kwanza tukupongeze sana Harmonize kwa hiki ambacho umekifanya. Naamini sasa hata sisi wadau tunaona mziki wetu unazidi kukua na kwenda kimataifa, kwa sababu najua hata nchi za karibu zitafuatilia kujua ni kitu gani ambacho kinafanyika Tanzania. Hongera sana kwa. Lakini swali langu linaenda moja kwa moja, hili ni tamasha, lakini tumeona umelenga uwanja wa Uhuru kwamba litafanyika uwanja wa Uhuru. Sasa labda tunajua matamasha mengi huwa yanafanyika Carnival, okay sawa.
Sio tamasha, carnival.
Hii ni carnival ambayo
Usitufokee. Usitufokee.
Sawa sawa, litafanyika uwanja wa Uhuru. Tunaona vitu vingi sana waga na tulivyozoea hata Tanzania tunazunguka labda nchi nzima. Labda swali langu tuanzie tu hapo kwamba tutafanya pale uwanja wa Uhuru inaisha, tunasubiri mwakani tena, au tutafanya pale uwanja wa Uhuru ndo kama tunafungua alafu tunazunguka nchi nzima?
Asante sana. Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba Carnival ni tamasha ambalo halijawahi, aina ya tamasha ambayo haijawahi kufanyika Tanzania na mashaka huenda hata East Africa nzima kwa ujumla, kwa sababu hata mimi mwenyewe nishawahi kushuhudia Carnival na nika read kuhusu Carnival wakati niko nje au nilijifunza kutoka kwa wenzetu, so nika bring idea.
Tutaanza kwa